Iko Nini. So this festive season, like one of the things imekuwa ikimake headlines, of course, ni story na wase kutravel maside za Western Kenya. Na hiyo inamaanisha maside za Kisumu, Bungoma, Kisii na places kaa hizo. Na hii story imekuwa ikimake headlines juu kuna vile watu wamekuwa stuck kwa traffic like for so long. Nakumbuka hata majuzi nani, kuna vile DJ Zack alikuwa anaishia Ocha na ilikuwa ina, I think ilikuwa yali travel on Saturday night. And nakumbuka Sunday around lunchtime nikifikiria niko like, hey, buda jo, hey, ulifika poa? Hiyo time nilikuwa nafikiria kumuuliza kama alifika poa. And yeah, hii inakuonyesha vile kulikuwa like kumejaa barabara. 'Cause pia I think pia another person ule nilicheki amepost juu ya hii story, if I'm not wrong, ilikuwa pia Jackie Vike. 'Cause yeye unajuaga like even a lot of stuff zile akishoot vitu zake huzishoot hizo masai za Ocha. So alikuwa na travel na pia alibaki ameshare like the images of how the roads were like full, like cars were not moving, na vitu kama hizo. So yes, hiyo ika happen and mseka mimi nikaanza kujiuliza swali fulani, nilikuwa najiuliza like kwa nini wasee wana insist kutumia like the Nairobi Nakuru highway. Kwa nini watumie hizi njia za kina Suswa? Mimi of course waga niko very uncomfortable na Mai Mahiu, because Mai Mahiu I always feel like it's a death trap. It's too thin, and apart from being thin inakuwaga like east side ni like kiescarpment, yani unajua lazima ndai itoke nje. So with that in mind, kuna vile kuna headlines kadhaa nilibaki nimecheki, lakini hata before nibonge juu ya the headlines, wacha ni share a certain video. Hii video ilikuwa posted na Cyprian Nyakundi. This was on the 22nd of December at 9:28 p.m. So ilikuwa msi fulani kuna drive recklessly, and keep that in mind as we think about now the accident let tutabonga juu yake. So kulikuwa na hii video ya msee, ni wase wawili I think wako na Nissan na wanashindwa wanadu nini juu ni kama huyu anakuja hivi, huyu mwingine anakuja hivi. So wacha tucheki kama huyu msee ule aliposti video alikuwa ameseti like any sort of commentary on what was happening, because mi nimewatch to the video itself but I've not heard if the guy in the car behind is talking.
Tone, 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 Jesu, tone, we, ui mwathani mamo, Jesu,
Ya, Ngai Ngai Ngai. Aya ni ramaki oi ni kamuramba. Ayo. Kosa ni unywire bangi.
We need the number plate.
Jesu,
Are you able to take?
Anywire bangi.
But number plates bado.
Kanywire bangi.
Jesu,
Kanywire bangi ciana ino.
But don't worry, it has a nice zoom.
Jesu,
Huh?
It has a nice zoom.
Yours has a good zoom, eh? Okay, sawa.
Yeah, so maybe ukaribia kiasi tu.
Haya, nitakaribia tu kiasi. I hope you're taking a video.
we, we,
Yeah, it's a video.
Okay.
we.
Matũrenda kũripoti rĩu.
Kanywire bangi.
Unaweza cheki kwa hiyo video, you can see how they are endangering people's lives, and that's why wase wako nyuma walikuwa nafikiria juu ya kutake video. And you can see this is a passenger vehicle, and when you see such stuff jo uko zile za unajua, kwa ushaisikia nikisema musema that driving long distance to Kenya inakuwaga like a death spot, a death spot juu ya the fact that kuna hiyo like ilikuwa like death inaweza kukujia in ways that you don't expect. Because how do you drive a passenger vehicle like this? Like unatoka hii side unarudi hii side, unatoka hii side, alafu ni gari mbili and they are both doing that. Na umse yuko na ndae ndogo has to be patient behind, because if he decides to be mang'aa pia yeye, that would cost him his life. And such people do these things and they get away with it, and they get away with it because of the corruption in this country. So nacheki at least hiyo gari ilionekana ni KBH 889N, alafu hiyo ingine sijui kama ilionekana. Alafu cheki hata pia like the sort of nini iko inatoka kwayo, like that sort of carbon monoxide. This is a car that's not roadworthy. Of course Kenya hatuangaliagi vitu kama emissions, but inakuonyesha tu because emissions kaa hizo pia zinafanyaga hata kuona mbele ni hard. But cheki wasona hang kwa window, like kuna upumbavu zingine. You can blame this on youth, but this is stupidity. This is not youth, and you're endangering your life. Why? To prove that wewe ni mkali, kuprove. So kuna hiyo upumbavu ilikuwa ina happen hapo. But sasa, so after niwatch video, and cause niliwatch video, when was this? This was on the 22nd, as I said, at 9:28 p.m. Then the next day, mnajuaga muambe gase mupataga my news from Cyprian Nyakundi. I always find that he gets a lot of news that other even mainstream stations don't get. So akabaki amepost a certain post that now akibonga juu ya Ilikuwa there has been a serious accident between Suswa and Enkare involving multiple vehicles resulting in fatalities and injuries. So when he posted this, I just remembered hiyo the previous video I say like swaying this and that. Alafu pia yeye mwenyewe akabaki amepost that it happened in Suswa. But sasa of course with someone like him, he's acting with limited information. And so yes, it happened kwa hiyo njia ya Narok, but it was not actually Suswa. It still happened on Mai Mahiu. And kumbuka vile nimekuwa nasema hapo mbeleni, like Mai Mahiu huwaga ni this death trap, and it's a death trap because in a one lane, one lane, and on the outer lane, if anything happens, there's an escapement. So it's basically a death trap. There's no escape. And now, one of the most random things in life inakuwaga death. So you never know when death will come. Sometimes, mnajua, it's your own fault, inaweza kuwa, but sometimes it's just a freak accident. And this, I think this is the situation that happened here. At first, I thought it was speeding, but then nikasikia hii story.
Several families after an accident involving 6 vehicles along the Narok to Mai Mahiu Road left 8 people dead and others injured. Sunday night at around 10 p.m., a truck heading to Mai Mahiu from Narok suffered a tire burst. The driver lost control of the truck, rammed a saloon car, a matatu and an Ena coach bus.
Kuna hiyo trailer umeona imeanguka hapo karibu chini ya reli, imepasua mguu kutoka huko juu. Tukasikia mlio wa kupasuka kwa hiyo mguu, nikakimbia kutoka kwa boma, lakini kwanza niliona ni kama inataka kuingia kwa boma, nilikuwa ready kutoroka, lakini nikaona imeanguka.
Tulikuwa tunatoka Nairobi tukielekea Sori, tulikuwa kwa basi ya Ena. Kidogo tu tukaona trailer ilikuwa ni kama ilikuwa ime lose control, ilikuwa inakuja kama imeshika, imekuja na Nissan nyingine ikapita nayo na ndio ikatugonga side moja.
So umesikia hiyo ikapita nayo, and that's how wakaenda au wamesevika. Alafu unasikia sasa vile ilipita na hii Nissan, and that's the sad thing, because you can try and imagine with Nissan, ukionaga Nissan is involved in an accident, you automatically assume the Nissan was on the wrong, because mostly they're on the wrong. Kumbuka wale mafala tumeona hapo mbeleni, but in this situation they had done nothing wrong. Trailer imepasuka taya, alafu ika lose control.
Three of the people traveling in the matatu lost their lives on the spot. And just minutes later, a second truck speeding down the same road arrived at the accident scene hooting loudly, only to collide head-on with a Prado that was traveling in the opposite direction. Two occupants of the Prado died on the spot, with the third succumbing to injuries sustained at Narok County Referral Hospital.
Ile ndio ilianguka kwanza, hii ilikuwa inaifuata nyuma, kuona hiyo mwenzake ameanguka, kujaribu kuguza brake, ndiye akapata hiyo Prado inapanda, ilikuwa inapanda na spidi sana. Sasa hiyo Prado kupanda na speed, ndio hiyo ikaipata, hii ikaipata head on. Ukienda huko utaona iko na mlango yake mbele.
So nacheki, so that's what really happened na hiyo accident ya Mai Mahiu. So nilikuwa nataka kublame this, like originally, I won't lie to you, like when I saw the accident and I saw the Prado, niliassume tu ni mse wa Prado alikuwa ameamua ku overspeed na kuenda hii side, cause kuna kuwaga na hiyo manga iliyo happen especially na maprado iliyo associated, wakisha set hazards, you assume it's a politician, alafu wanabaki wameachiwa njia. But then another story that ile happen, so Nyakundi alikuwa ameandika ati hii kitu ili claim 20 lives, but I think Citizen wamesema that ili claim 7 lives. But still kuna the same thing, Nyakundi alibaki ameandika the Duka Moja accident along Nairobi Narok early today claimed the lives of 7 people, yes, including Kenneth Ochwando, who is the head of procurement at KTDA. So of course au walikuwa na speed, alafu now another trailer ikatoka from nowhere, alafu ikabaki imewagonga na wakaishia tu hivyo. But this just shows you like the way I still feel like traveling in hizi roads za Kenya, as much as kuna accidents zinakuwaga, it's too dangerous. This should not be normalized. Like wasona dedi and we made it so normal. Wasona flout rules, 'cause hata hiyo ujinga wala wase tulikuwa tunaonyesha mbeleni watu wakiflout rules ni nini. Alafu place kama Mai Mahiu, I feel like it's too dangerous for passenger vehicles. Like if it was up to me, there needs to be a way where passenger vehicles avoid that road. Nishai pitaga hapo jo nikiwa ndani ya mathree, nilikuwa na tension cause hakunaga escape, especially if you're going to Narok, hakuna escape cause ukishachapa hiyo kona alafu mkaanza kuingia, There is no, like, kama mnaenda Narok mko on the outside, unajua, so anything happens nyinyi kwa Yesu straight. Kama mnarudi Nairobi mko on the inside. So of course kitu kama trailer ikilose control kuja kwa lane yenyu itawagonga na mtoke muende hivyo, but at least you stand a chance mkiwa hiyo side. But hiyo ndio kitu imehappen na hizi accidents. But now another thing that has happened, of course, apart from the accidents during this festive season, ni ile design baro kulikuwa na hiyo like traffic jam. Alafu vile kulikuwa na traffic jam, wase wa Kenya Kwanza, of course, anytime they see such things, they decide that it's an opportunity for them to remind us that they need to eat, and they need to eat. Why? Because they need to eat through PPP, sindio? So and they need to nini through PPP aje? Cause saizi washaanza hiyo story ati hii baro ina need kuexpandiwa na ita expandiwa through PPP. The first person kupost ilikuwa Moses Kuria, akisema the mess in the Nairobi Nakuru highway is further proof that new approaches to infrastructure development must be carried out on a public-private partnership. Sadly, the same people stuck in the gridlock today will also oppose the deal using a private partner. And ile ujinga wanatrai kutuambia hapa ni ile ujinga ya Adani. Kile wanasahau ni Adani was a corruption deal. There was nothing special about Adani. And Kenyans did not fight Adani because we don't want PPP. We fought Adani because we knew it was a corruption deal. It was just a deal for Ruto to make money. It was a deal for... That's why the company, mushindaga nikikukumbusha, like the company that Ruto son works for is the law firm that was representing Adani here in Kenya. So msitulete hii ujinga mnafanya, inaitangwa kugaslight wase, ile you're trying to make us like we are these assholes who don't understand that the government needs to do one or two things. So hiyo ndio kitu ile happen at the PPP. Hakuna mtu iko against PPPs. We are just against PPPs that are first of all inflated and number two don't make sense. Because why didn't this make sense? Ikuwa inasema that as long as tumechukua the Adani deal, then for the next 30 years Kenya is not allowed to develop any airport. 30 years is a very long time. Kenya has been free for 61 years. In these 61 years, that's 30 times 2. Tuko na airport gani? Tuko na the major airports. Tuko na Nairobi, tuko na Mombasa, tuko na Kisumu na tuko na LD. These are four major ones. Alafu kuna zile ndogo ndogo zile, kuna Diani, kuna sijui Malindi, kuna, you see. So you want to tell us that now for the next 30 years, which we still have very, like hizi ma airport zetu, ya Mombasa ni embarrassing, ya Kisumu ni embarrassing, alafu ya Nairobi it's even more embarrassing, and that's what we were trying to change. But you can't tell us that these major cities need to remain the same like this for the next 30 years. But kama uko Ocha, kile naweza sema ni safe travels and yeah man, all the best, because I won't lie to you, these roads are dangerous, man. Like especially when there are too many cars on the road. Like time hufurahiaga kwendaga Ocha ni time le, like it's during work season, wase wana work, wase wako kwa ofisi, wase wako, but time ka ile wase wako free, there are too many cars on the road. Alafu shida ya Kenya ni there's always an asshole who's not following the rules, there's always an asshole overlapping, and this asshole knows that akifanya hivyo, as long as amepatia karao fulani do, atabaki ameget away nayo. Alafu apart from that, hawa mafala wengine wako gava wanataka kutumia hii kama opportunity ya kutuambia vile tuna need PPP. Usishtuke tukiambiwa jo that hii PPP Adani wamemove from airports to barabara. Iko Nini.